Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. WEMA Sepetu na yeye alikuwa na leo na ile issue ya Ask Me kwenye account ya Instagram kule kwenye Insta story kule.
Ask me a question. Insta story, yeah. Naona sisi ni wengi asili imekuwa kama imekuwa vile trending issue sana.
Yeah.
Yaani imekuwa ni yani siku hizi nimeona atoka Esma nikamwona mke wa Alikiba, lakini mke wa Alikiba niona maswali kama manne tu akawa amejitoa.
Yeah, yani hamna, yani ni kuzungumza na mashabiki.
Nikasema vipi tena mdada, sikuwa nataka nione labda ndio utatiririka mambo fulani. Sasa sisi wamekuwa wote mastaa, yani sehemu ya kukutana na mashabiki zao imekuwa ni kwenye Insta story, ask me a question, mtu unauliza swali anakujibu.
Yeah. Anakujibu. So anasema kwamba ask me anything I will answer you. Only 50 people. Yani watu 50 tu.
Watu 50 tu.
Anasema kwamba I have one hour only. Kwamba ana saa moja tu ambayo atafanya kazi.
Okay.
Anasema kwamba swali langu, lini unatoa COOK mpya badala ya wewe na PhD, baada ya wewe na PhD?
Na PhD.
Akasema kwamba kipindi kinaruka kila Jumatano mpendwa, so subiri utapewa. Kwa sasa kwamba kwa nini nyinyi watu mafamous huwa hampendi kuongea na sisi watu wenye hatuna umaarufu? Akasema kwamba mbona swali lako nimelijibu mpenzi wangu, labda tu haujabahatika kukutana, kwamba labda tu hujabahatika kukuta hana kazi, ila tunaongea sana na watu wa kawaida wasio na umaarufu. Huyu hapa na maana gani huyu? Kwamba labda tu hujabahatika kukuta hana kazi. Okay, anasema kwamba mastaa waga wanaongea na watu ambao hawana umaarufu, upande ambapo unakuta hana kazi, au sio?
Mastaa. Hana kazi.
So anasema kwamba ukikuta star yoyote hana kazi, waga anaongea na watu ambao sio maarufu mara nyingi tu.
Okay.
Kunasema kwamba sina swali, kukupenda tu wewe dada. Nakupenda tu wewe dada, natamani kukuona akia nani. Unaona Hapa WEMA Sepetu akaja akasema asante sana kipenzi, nakupenda pia.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba lini tena unaenda kwenye kipindi chako cha COOK with WEMA Sepetu? Akasema kwamba soon Mainana. Mwingine huyu hapa anasema kwamba ikitokea umealikwa na Nasibu kwenye pati ya kumkaribisha ZARI na watoto wake, utaenda? WEMA Sepetu akasema kwamba kama sina majukumu kikazi, why not?
Why not?
After all, I hear wanapati pambe tu. Kwamba kama hana kazi, kwa nini asiende?
Hana kazi, hana majukumu ya kikazi. Kwa hiyo manake anatia timu na anakwambia after all nimesikia kuna party.
Pambe tu.
Umeona pambe.
Kwa hiyo manake WEMA Sepetu anaonekana hana kinyongo na ZARI the Boss Lady.
Hana kinyongo, manake yupo tayari kwenda kule na hana tatizo kwa sababu hata sisi wenyewe tu watazamaji, wapenzi, wasikilizaji, tukisema kwamba ZARI na WEMA washe kumiti sehemu yoyote ambayo inaweza kusababisha wasikutane sehemu, yani ushamiti sehemu engo yoyote ambayo ni mbaya, wakaanza hata kutupiana maneno, hamna.
Hana tatizo. Hapana.
Kwa maana yake WEMA anaweza kaenda kama kawaida tu na akaenda, ila WEMA aliko kwenda kwenye event anaweza kakamia show akapendeza.
Eti unaiona mbali.
Naiona mbali sana ndugu yangu. Unajua kama ile ya Mzuchu alifunika kwa sababu alikuwa job, kuna mastaa wengi sana wameitwa. Sasa mimi
Na WEMA akijua tu kwamba kuna mastaa.
wengine WEMA kwanza anachanganyikiwa, nivae nini? Nivae nini jamani? Anakuja naibuka pale. Yaani wote topi nzima inakuwa ni
Watu waitarajia WEMA amekonda, akivaa nini hatopendeza.
Sasa anakuja anafunika mle mle kwenye Kim Kardashian mwenyewe. Anakuja huyu hapa anakataa. Amemtia vyombo vyake anavyovisemaga, shatia vyombo vyangu.
Na bonge la ndinga.
Alafu anashuka nini? ZARI mbona anakaa anafunika hivi uso. Anaambia ningekuwa sauzi nyie kuna nguo zangu. Umeshakalishwa.
Eti ingekuwa South yenyewe kuna nguo zangu.
Umeshakalishwa.
Kwamba nguo zangu zile niliziacha South.
Hao wenyewe si wapo kwao, manguo yamo ndani. Hii ni mpya. WEMA akamwambia hii ni mpya hii. Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana endapo wakikutanishwa wote. Mimi na wish hiyo event iwepo basi, afu na WEMA Sepetu atie team pale, afu asiwe na kazi. Asisingizie nilikuwa na majukumu. Na wewe nilikuwa na rekodi, si nilikuwa nafanya shooting. Nenda achana na shooting, utafanya siku nyingine. Tunataka utrend.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba nakupenda sana, please be my sister. Akasema kwamba consider it done baby.
Tayari kabisa.
Tayari You are my sister.
Mchezo umeshaisha.
Kwa sababu kwamba nakupenda WEMA wa Karma. Akasema nashukuru nakupenda pia baby. Unajua mimi hata Karma pia aga ni shabiki
wa series yake.
Ah, Karma ile naipenda sana. Unajua WEMA Sepetu bwana, mule yuko anatongozwa na yule jamaa anaitwa Delk. Unafuatilia?
Nampata sana Delk.
WEMA anaitwa Desire.
Yeah, nampata.
Dr. Desire.
Yeah.
Ah, ise ni hatari kweli kweli. Kuna wengine kwamba wewe ni dini gani? Na kama ni Muislamu kwa nini huvai Kiislamu? Akasema mimi ni Muislamu na huwa navaa mbona, ila kutokana na mazingira ya kazi yangu najikuta siwezi vaa at all the time.
Okay. Sio kila muda.
So hata Tanasha ni Muislamu lakini mara nyingi unamkuta
kulingana na mazingira yake ya kazi, muziki nitakaofanya. Kwa maana kama ukisema kwamba kwa sababu hata muziki sometimes unaweza kuwa uruhusiwi kwa dini ya Kiislamu. Sasa akiacha muziki na yani ile aende kujistiri kabisa, yani kama Kiislamu, maana yake zile mambo ya location nini asiende.
Yeah. Unaona kama hata Hamisa. Hamisa Mobetto ni Muislamu.
Waislamu wengi karibia wote Bongo Movie ni wote Waislamu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba please naomba ni follow back. Kesho nipo tayari nifungwe polisi maana ninavyokupenda. Akasema jamani.
Kama I'm fall back.
Yuko tayari afungwe polisi kwa sababu gani sasa?
Sasa ukishafungwa polisi.
Sasa kwamba no question but you are so beautiful. Hapa naona WEMA Sepetu akaja akasema kwamba thank you sweetness, I love you too. Kuna huyu mwingine anasema kwamba anasemaje kwamba upo katika mapenzi, upo katika mahusiano serious kwa kipindi hiki. Akasema kwamba yes babe, and I'm very happy. Kwamba yupo katika mahusiano na ana furaha sana kwa sababu ameuliza kwamba upo katika serious relationship Akasema yes, I'm in relationship.
kwa muda huu.
Kuna mwingine anasema kwamba naomba na mimi niigize Karma. Akasema kwamba check na I am Kiza. Huyu nadhani huyu ndo mtu ambaye anahusika Kuchukua vijana.
na kuchukua vijana nini?
Kuna mwingine anasema kwamba why you are so bright? Kwa nini wewe ni mzuri sana mrembo? Hapa Tanasha au huyu eti Tanasha Sepetu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwa kweli sifahamu.
WEMA Sepetu. Kwa nini mimi ni mzuri?
Sifahamu. Ni swali gumu jamaa. Mtu anauliza kwa nini wewe ni mzuri?
Mzuri.
Akujibu nini sasa?
Kwa sababu mimi wala hapo nilikuwa nataka aanze kujielezea, atangaze bidhaa.
Kuna sasa kwamba sister, sina cha kusema, I love you. Utufikirie sisi upcoming kwenye Karma jamani. Akasema kwamba sawa ndo pia kwamba sawa ndio pia mkisikiaga audition. Okay, mkisikiaga audition mwe mnajitokeza wapendwa. Na sisi hatuwezi kwamba kuwanusa mahali Kwa mkisikia audition popote
mlipo. Watangaza wanahitaji nini, mnajitokeza.
Kwa sasa kwamba no question but I love you so much WEMA Sepetu. Love you from hapa naona anaandika Nazareth. Aka huyu WEMA Sepetu akaja akasema kwamba I appreciate you baby. I love you so much. Mwingine anasema kwamba nakuonaga kama Kim Kardashian. Anasema kwamba kweli you are really, really cute with your cute body. Naona hapa WEMA Sepetu akasema uwi ninavyompendaga huyo mdada mimi. Thank you love. Yaani WEMA Sepetu akifananisha na Kim Kardashian.
Amegusiwa. Anafurahi. Kwa maana yake mimi ili nimpate WEMA Sepetu, yani nakupenda sana kwa sababu nampenda Kim Kardashian, kwa sababu Kim nikimuona Kim nikikuangalia wewe mle mle kabisa. Kwa mimi dada nakupenda sana.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.